Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu? Hii hapa ni JerikoTV. Leo tunakwenda kujifunza kodi 9 muhimu ambazo unatakiwa kuzijua kama wewe ni mtumiaji wa simu ya Android. Kodi 9 muhimu zitakusaidia kufanya mambo mbalimbali katika simu yako ya Android ambayo ulikuwa unayafahamu na pia usiyoyafahamu. Nipende kukukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu uweze kusubscribe katika chaneli hii, uguse maandishi ya alama nyekundu ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. Nikukumbushe somo kwamba ni kodi 9 muhimu ambazo unatakiwa ujue katika simu yako ya Android. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, tunaendelea kutazama zile kodi 9 muhimu katika simu ya Android. Twende moja kwa moja, fuatana nami mwanzo hadi mwisho. Kodi ya kwanza ni kodi ya kuona email. Email ina msaada gani kwako? Email ina msaada ambapo ukipoteza simu ya Android unaweza ukaipata kwa njia rahisi sana kwa kutumia namba za email, ukawapa mahaka mbalimbali wanaojua kudukua simu wakajua simu yako inatumika mahali gani. Namna kuangalia email kwa kutumia codes za siri ni nyota leli 06 leli. Unaweza ukaona ukibinya hizo codes zinakupeleka kwenye namba yako ya email moja kwa moja, na unaweza ukazikopi hizi namba za email na ukaziweka pembeni zikaweza kukusaidia endapo ukipoteza simu yako. Kodi ya pili, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, ni kodi ya kuangalia kama simu yako ishadukuliwa ama kuna mtu kaiconnect simu yako apate SMS zako bila wewe kujua, ama akikupigia taarifa imfikie na hajue unachokifanya katika simu yako bila wewe kujua. Kodi hizi ukizibinya zitakusaidia wewe kuweza kujua kivipi nani ame transfer data zako kutoka kwenye simu yako kwenda kwenye simu yake. Utabinya nyota reli 61 leli. Ukibinya kodi hizo unabinya okay. Unaweza ukaona hapo ina run, inakuonyesha kwamba simu yako kitu gani kimetransfer kwenda simu nyingine, ama ikikutumia SMS zinaenda kwa mtu mwingine, inakuonyesha moja kwa moja. Wanasema voicemail not forwarded data not forwarded fax not forwarded SMS. So unaweza ukaona hamna kitu ambacho kimedukuliwa ama kimetumwa kutoka kwenye simu yangu kwenda sehemu nyingine. Mara nyingi tunaangalia kwa wale ambao pengine unahisi umekonektiwa na mtu ili aweze kupata SMS zako bila yeye kujua. Hiyo ni kodi ya pili, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu. Kodi ya tatu ni nyota 21 leli. Okay, imekataa kidogo ndugu mpenzi mtazamaji. Okay. Kodi ya tatu ndugu mpenzi mtazamaji, nataka nikufundishe kitu kimoja. Tumetoka tunaangalia hapa, kama unaangalia kuna watu wamekuconnect katika simu nyingine. So kodi ya tatu ambayo nakuletea ni namna ya kufuta kama endapo umekonektiwa na simu nyingine. Kama mimi natumia SMS, mtu mwingine anapata SMS zangu na ameconnect kupitia simu yangu, so naweza nikafutaje kupitia hizo codes? Unaweza ukafuta kwa njia rahisi sana, kwa sababu saizi kuna mchezo umekuja wa kuchukua simu ya mtu una connect bila yeye kujua, na kuwa napata nini SMS zake anazo chat. So unaweza ukazifutaje Unaweza ukafuta kwa kutumia codes zifuatazo ni nyota no leli leli 002 leli. Ukibinya kodi hizo utaweza kufuta moja kwa moja kama mtu ameconnect bila wewe kujua. Unaweza ukaona hapa imekuandikia call forward erased was successful. So hapa inakuwa imefuta codes zote kabisa ambazo pengine umeconnectiwa, pengine umedukuliwa na mtu ambaye humjui ni baki, so itafuta moja kwa moja. Lakini kumbuka hizo kodi ni leli leli 002 leli. Kodi ya nne tunakwenda kujifunza leo ni kodi ya kuangalia statistic of your phones. So tunaenda kuangalia hii kodi, ukibinya unaangalia mfumo mzima au muundo mzima wa simu yako ya Android. Ukibinya nyota leli nyota leli 4636 leli nyota leli nyota. Ukibinya hizi codes zinakuletea mfumo wako mzima wa simu yako, unaweza ukasoma na kuelewa mambo mbalimbali na simu yako ni muundo aina gani. Ukibinya code hizi zitaweza kukusaidia wewe kutambua simu yako na muundo wa simu yako. So unabinya nyota leli nyota leli 4636 leli nyota leli nyota, inakuleta moja kwa moja. Unaweza kuangalia phone informations, inakuletea email kwa mara ya pili, unaangalia inakuletea email zote na muundo wa simu yako yote. So hizi codes ukibinya unaangalia muundo wa simu yako na mfumo mzima wa simu yako. Unaweza kuona hapa usage statistics inakuletea moja kwa moja, inakuletea mfumo mzima wa simu yako. Wi-Fi information inakuletea mfumo wa simu yako na namna inavyo connect Wi-Fi na inavyotumia Wi-Fi. So hiyo hapo ni code ya nne ambayo nimeamua nikuletee, na pia ni codes muhimu ambayo unatakiwa kuijua katika simu ya Android. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaenda kodi ya tano katika simu ya Android. Kodi hiyo ni ya kuficha identity yako, yani kama kuna mtu amesave namba yako lakini unampigia inataka iende namba ngeni, unaweza ukaficha identity kupitia namba hizi na asione jina lako na asikutambue kama ni wewe, ila ukampigia na ukaongea naye, labda hatambue nini sauti. iPhone ndo zinakubali mara nyingi, lakini Android, baadhi ya Android ndo zinakubali mchezo huu. Ukitaka kuhide identity kwa mtu unataka umpigie asikujue, hata kama namba yako amekusave, utabinya reli 31 leli, utaingiza namba yako. So ukimaliza kuingiza pengine namba yako, hii ndo namba yako, unapiga moja kwa moja bila kuweka leli. So Android zote hazikubali, ni baadhi ya simu za Android, pia iPhone mara nyingi ndo zinakubali. Hii ni kodi ya tano, ndugu mpenzi mtazamaji. Kodi ya sita tunakwenda kujifunza ni kurestart simu. Pengine wewe hupendi kutumia zile njia ndefu, uende kwenye settings, uanze kuchagua sijui kurestart your phone, unaona ni process ndefu sana kurestart phone. Pengine umeseti kitu ambacho haukijui, unataka kurestart simu. Sasa unawaza unasema mimi nitarestart simu vipi irudi kama mwanzo? So unaweza ukarestart kwa kutumia kodi ambazo ninakupa hapa, ndugu mpenzi mtazamaji. Kodi hizo ni reli 31 reli 08 54 52. No, sio hizi. Utabinya kurestart simu, utabinya nyota reli 777 80 77 80, utabinya reli nyota reli. So ukibinya moja kwa moja hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, endapo ukibinya tu okay, basi simu yako itakwenda kurestart moja kwa moja. So mimi nashindwa kubinya kwa sababu nitashindwa pengine hadi kurekodi video hii ninayorekodi, simu yangu inaweza restart ikarudi nini mwanzo moja kwa moja. Hiyo ni kodi ya sita, ndugu mpenzi mtazamaji. Kodi ya saba, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kufuta ama tunasema ku restore your phones. Pengine simu yako umeseti kitu ambacho kimeshindwa kutoka, unataka ku restore moja kwa moja, yaani ufute kila hicho irudi kama upya, kama ulivyoinunua. Yani itafuta kuanzia majina, itafuta kuanzia video, kila hicho itafuta historia zote, itarudi kama mpya uliponunua. So utabinya code hizi ili uweze kufuta kila hicho katika simu yako. So utabinya nyota, utabinya 27 67 nyota 38, utabinya 55 reli. Ukibinya code hizi, ukibinya endapo okay, basi simu yako itakwenda kurestore moja kwa moja, yani itarudi kama mwanzo. So hizo ni kodi saba nimekuletea ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu. Kwa leo nimepata kodi saba, japo nilisema nitakupa kodi tisa, ila ndugu mpenzi mtazamaji, kumlazi kwa hilo nimekuletea kodi saba muhimu za uhakika katika simu ya Android ambazo unatakiwa uzijue na unatakiwa uzifahamu, kwa sababu ukiwa na simu ya Android mambo mengi yanakuacha. Ukiwa na kibatani mambo mengi yanakuacha. So wenye simu za Android dunia inaenda kidigitali. So nitakuletea code za mkato mbalimbali au maujanja mbalimbali katika chaneli yangu. So naomba upende kufuatilia chaneli yangu, pia uweze kusubscribe katika chaneli hii. Ndugu mpenzi mtazamaji, nakukumbusha uweze kusubscribe katika chaneli hii, uweze kugusa maandishi ya alama nyekundu ili uwe wa kwanza kufikiwa na video zangu ninazoposti kila siku. Gusa maandishi ya alama nyekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kufikiwa na video zangu. Hii hapa ni Jeriko TV. Asante kwa kutazama chaneli hii.